Jana kudeal na politicians. Sababu politicians wale tabia zao tunazijua, they are schemers. Na hapo unapata William Ruto anajaribu kutumanipulate, anajaribu kutudanganya kwamba ametoa hii, ametoa hii, ametoa hii. We had very, very, very important issues that we want them to be addressed as Kenyans. Lakini sasa ukikuja unatuambia, of course, scrapping off the office of the First Lady was part and parcel of the for our grievances, but no, that's not the major issue that I'm expecting the president to start with. Kuna vitu zingine muhimu sana zenye rais anafanya nini, anafaa kukuja tu announcie. Alafu hizi ma nini hizo ma offices of the First Lady, hizo ni vitu zinafaa kufollow through automatically. Yeah, kwa hivyo mimi kenye naweza sema hapa, rais, the president has not addressed our issues.
Okay.
The president is still playing games and the president is buying time. Na sisi pia venye tumeamua, venye tunajua, hatutampatia nafasi. William Ruto hatutampatia nafasi, bado hatutampatia nafasi, bado we are not calling off our demonstrations. We are not calling them off. Bado tunaendelea na warm up. Unaona ni kama hatukukuja maandamano jana on Thursday, it's like ni kama hasira imepungua.
Yeah.
Hapana, hasira haijapungua. We are also trying to be reasonable, yeah?
Yeah.
Tukupatia nafasi tusikie unasema nini, because we love our country. We love our country. The ultimate goal is to kurekebisha hii nchi, for to have things work, to have the government work, to have systems work, unajua. So that's why tunarudi nyuma kidogo, tusikie na wewe unasema nini, alafu tena tunajua the way forward. But apparently ukiniuliza, William Ruto is still below par. Yeah, your announcements, your pronouncements today are still below par.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So, oh, drifting a little bit from that, people are saying that government, the goons that were sent during the protests, were sent by government officials. Do you agree with that?
Yeah, I agree with that completely. I agree with that. Everybody saw it. Even the business owners, yeah. I saw Nairobi business community doing a press and they were blaming the government because they were there. Now, unapata the police, instead of protecting the businesses, the police were busy with people who are singing and dancing.
Yeah.
Sasa huko ndo wanarusha matear gas zao. I remember even on Tuesday, the major Tuesday 25, yeah?
Yeah. Yeah.
I was there. I was outside the Supreme Court, and outside the Supreme Court is where we have this Carrefour supermarket there, along that somewhere along that City Hall Road. Now it was being looted. Now the police were on the other side, and they were looking, they were staring. Now they were doing nothing. I was even expecting allow warushe tear gas, ama hata wa shoot in the air to nini, to scare people away, but walikuwa wanaangalia. So it was intentional. Tuliona vizuri sana vijana wanavunja maduka, wanavunja masupermarket, polisi wako hapo. Unajua ni vizuri this time round kuna cameras everywhere.
Yeah.
Kuna cameras na hata even these business owners wako na CCTV. So inaonekana ndio hii duka inavunjwa 2 hours and everybody knows.
Yeah.
Those business owners, they knew that kuna demonstrations definitely because it's something that has been announced before. So walikuwa wameweka security. I'm sure walikuwa wameweka security. Even these businesses, whenever they close, kuna kuanga na gate man.
Yeah.
Kuna kuanga na security guard hapo. Yeah, so this security guard raises alarm in case kuna kitu kama hiyo. So and this alarm is raised to the police station or even the headquarters of the securing company.
Yeah.
So announcement ikishawekwa hivyo, report ikishawekwa hivyo, we expect the police to swing in action. But unapata these supermarkets were being looted for 2 hours, 3 hours, and the police are not showing up. So hawa ni hao waandamanaji, the Gen Z, unaona, but ime backfire. Okay, to some extent, let's say nao magoons wenye wali haya pia kuthreaten watu, unapata even people are complaining kama sisi waandamanaji pia tunaibiwa, so that hata tomorrow kama kuna maandamano, I'm afraid of going.
Tusikuwe na nini? Yeah.
Unaona, I'm even afraid of going with my phone. Nataka kuenda na katululu.
Yeah. Eh.
Unaona, na tunaelewa the essence of even going to this demonstration.
Yeah.
To one of the tactics tulikuwa tunatumia is to record, to document everything.
Yeah.
So nikienda bila hiyo simu yangu, unapata coverage inafanya nini?
Everything.
Inakuwa low. So ina lose ile stamina yake. So the government has played its game. I can say the government has played its game, but we learn.
Na sisi pia tumeona mchezo yenye government imecheza na tumelearn. So next time tukienda tena maandamano, because the government, we cannot let them win. We cannot let them win, and they know very well.
Yeah.
And I don't think goons, hao goons hawezi katushinda.
Mhm.
Sisi tuko wengi bana.
Mhm.
Ukiangalia ile maandamano ya Tuesday 25th, hata kama hiyo siku wangeita goons, goons wangerudi nyumbani mbio sana, because tulikuwa wengi, tulikuwa wengi.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, so hao goons serikali imetuma, lakini tumeona venye wamefanya.
Mhm.
So we have seen their modus operandi.
Mhm. Mhm.
Next time we go, we will go prepared for them.
Yeah. Yeah. So maybe if you talk about that a little bit, goons, maybe some of the reasons as to why Thursday protest did not happen, aside from you, the Gen Z, giving the president time to hear ni nini atasema. But like, what are you as a member of the Bunge la Mwananchi, what have you strategized to do different when it comes to the coming protest yenye labda Gen Z wamepanga? Ni nini mtafanya tofauti? Ni nini mtafanya ndio kuonyesha kwamba you guys were here to do peaceful protest na si hamjakuja kufanya ulanguzi ama kuharibu property za watu?
First, we will make sure that we overpower the goons.
Mm.
Hiyo ni strategy number one.
Mhm.
Strategy number two is to make sure that we ignore the goons and we march on.
Mhm. Mhm. Mhm.
We stay focused on our mission. Sasa the next time, and the strategy number three is pia kuhakikisha kwamba this time tuna wenye tunasema, Gen Z wanasema tukienda hiyo maandamano tunaenda kufinish kumalo, because tumeona tukipatia serikali time kidogo, serikali inakuja inafanya nini?
Mhm. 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 Kumalo. Ehe. Inaanza
Ina re-strategize.
Ehe.
So okay, tukiangalia zile nchi ambazo revolution zimekuwa, because the message right now is that okay, Ruto must go.
Mhm. Mhm.
Tunapoenda maandamano baada ya finance bill kutupiliwa mbali, unashangaa tunaenda kufanya nini na finance bill imetupiliwa mbali?
Mhm. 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 Yeah.
Ni kusema kwamba hii serikali iende, na because we cannot say Linturi to go, Kindiki to go, then nani to go, hatuna hiyo time.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sisi tunataka kuendelea na maisha yetu, unajua.
Yeah. Yeah.
So tunasema tu hiyo serikali yote iende, na the shortest way hiyo serikali kuenda ni kutarget nani?
Yeah.
William Ruto.
Mhm.
Kwa hivyo this time round tunapoenda, na serikali iangalie vizuri na isikie vizuri, kwa sababu wasifikirie kwamba wametuweza.
Mhm.
This time tunaenda hiyo style ya Tuesday, na tunaenda the Sri Lanka way, tunaenda State House, tuna ignore goons, waibe kama wanaiba waibe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Business owner wa employ they, pia wa hire security yao ya kutosha to deal with those goons. Sisi tunaenda wapi? Tunaenda ku occupy State House.
Yeah.
Tunapo occupy State House, ikifika jioni haturudi nyumbani, because on Tuesday kama kuna makosa tulifanya baada ya ku occupy parliament, we went back.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sisi tutakesha hapo State House, tutalala hapo hapo nje, tutalala.
Mhm.
Tutakuja kama tumebeba snacks kwa bag zetu, tutakuja kama tumebeba majacket, tutakuja kama tumebeba vikoi for the night.
Mhm. Mhm.
And thank God hakuna mvua, kwa hivyo hatutanyeshewa.
Yeah. Mhm.
Yeah, and it's going to be very soon before the weather changes.
All right.
Yeah, so very soon tutashinda.